Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika madhabahu ya Nuru ya Kristo. Mimi ni Pastor Caleb. Tupo hapa kwa ajili ya kudumisha na kuendeleza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunajifunza, tunaelimishana na tuweze kujua nini ambacho Mungu anatamani kufanya juu yetu, ama sisi tunachotakiwa kufanya kwa Mungu ili Mungu aachilie baraka juu yetu. Na ndio maana tunaandaa masomo kwa ajili ya kuweza kutuelimisha ama kufundishana, tuweze kupokea maarifa kwa pamoja, tuweze kumwelewa Mungu namna gani ambavyo anawapenda watu wake na anatamani wafikie mahali fulani. Nataka nishare nawe baadhi ya ishara ambazo ukiziona zinatokea kwenye maisha yako, ujue kwamba unashambuliwa kiroho, ujue kwamba maisha yako yako attacked, unashambuliwa na adui, unashambuliwa na shetani ama na watu wa giza, na watu wa ufalme wa giza wanakushambulia. Kuna baadhi ya ishara utaanza kuziona zikitokea. Mimi ni Pastor Caleb, na hapa kama nilivyosema, tunaelimishana, tunapeana mafunzo ya kimbingu ama elimu ya kimbingu ambayo inatusaidia sisi kuweza kujua namna gani ya kujiposition, namna gani ya kukaa upande wa kimungu ili tuweze kushinda. Kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu hawaangamizwi kwa sababu ya kukosa maombi. Watu wangu hawawezi kuangamia kwa kutokufunga. Watu wangu hawawezi kuangamia kwa kutosoma neno, lakini wanaweza kuangamia ama wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Sisi tunaweza kuangamia tu tutakapokosa maarifa, na maarifa haya ni pamoja na kama na haya ambayo ninakuambia sasa hivi. Maarifa yenyewe ambayo unaweza ukaangamia kwa kuyakosa ni kama haya ambayo sasa hivi ninakuambia. Zipo ishara nyingi sana, zipo ishara nyingi sana, lakini nimekuandalia baadhi ambazo nitakuonesha. Moja kabisa ya ishara ambayo ya kwanza utaanza kuiona na utagundua kwamba hapa unashambuliwa ama unashambuliwa na ulimwengu wa giza. Moja ya ishara ya kwanza kabisa, utaanza kujihisi kukata tamaa, utaanza kuhisi kuvunjika moyo ghafla, utajihisi kukata tamaa. Labda hata ni kwa habari ya kazi, kuna kazi fulani ulikuwa unaifanya, lakini ghafla ukaanza kuhisi kukata tamaa kufanya ile kazi ghafla tu, bila sababu, bila kitu chochote ambacho kinakusukuma kuacha ile kazi, lakini ghafla ukajikuta unatamani kuiacha ile kazi, unajisikia kukata tamaa kuendelea kufanya hiyo biashara, unajisikia kukata tamaa kutokuendelea na yale mahusiano. Unapoona ishara kama hiyo, jua kabisa kwamba unashambuliwa kiroho, yaani unatakiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mashambulizi yako juu yako, unashambuliwa na watu wa giza. Lakini ishara ya pili utakayoanza kuiona, utaanza kuhisi kuchoka. Kama ilikuwa ni kwa habari ya kusoma neno, utaanza kuchoka kusoma neno. Kama ilikuwa ni mwombaji, utaanza kujihisi kutokuomba tena. Kama ulikuwa ni mtu wa kufunga sana, utaanza kuona uvivu wa kufunga. Yaani ukitaka kuingia kwenye habari ya kufunga, unakuwa unajisikia mzito kwa habari ya kusoma neno, tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa unasoma sana, ulikuwa unaomba sana, ulikuwa unafunga sana, lakini ghafla ukaanza kujihisi tu huwezi tena kusoma neno, huwezi tena kufunga, huwezi tena kuomba. Kuna wengine kabisa hadi wanakufuata na kuambia, mchungaji, mimi sasa hivi siwezi kabisa, nimeishiwa nguvu, nimeishiwa nguvu ya kusoma neno, nimeishiwa nguvu ya kuomba, nimeishiwa nguvu ya kufunga. Yaani kuna namna fulani unapoteza ile kiu, unapoteza ile hamu ya kuwa karibu na Mungu, unapoteza, yani unaanza kutengwa mbali. Yaani lile shambulizi linapokuja, ina maana linakutenga, kwa sababu unapoacha kusoma neno, unapoacha kuomba, unapoacha kufunga, unapoacha kuwa connected na Mungu, ina maana unatenganishwa, uwe mbali na Mungu. Na unapokuwa mbali na Mungu, ina maana unamfanya adui akufikie kivyepesi kuweza kukupiga ama kuleta uharibifu wote juu yako. Lakini ishara ya tatu, utaanza kujihisi kujiua. Yaani utakuwa unasikia kujiua tu bila sababu. Yaani unasikia sauti ndani yako inakusukuma kufanya maamuzi ya kujiua. Yaani kila ukikaa ukitulia unajisikia ni unatamani kujiua. Unasikia uzito wa kutaka kujiua bila sababu. Hilo ni shambulizi tayari limeinuka juu yako. Hilo ni shambulizi tayari limeshainuliwa juu yako. Unaanza kutamani kujiua bila sababu. Na ndio maana kuna wale watu ambao Nadhani hata nyinyi mnawasikia, ghafla tunasikia kajiua, sababu haijulikani ni ipi. Ghafla tunajikuta kajiua, tatizo likitafutwa halionekani na kwa nini alijiua, lakini tayari alishajiua. Huyo ni mtu ambaye tayari shambulizi liliinuka juu yake. Hizo ni baadhi ya ishara ambazo ukiziona zinatokea juu yako, ujue kwamba tayari upo chini ya shambulizi la kiroho. Lakini kuna zaidi ya hizo ambazo zipo na zinaendelea kutokea kwa watu. Yawezekana ni wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, pengine kuna baadhi ya vitu tayari uko chini ya attack, uko chini ya shambulizi la kiroho, lakini Mungu anaenda kukutoa mahali hapo katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukutoa kwenye hilo shambulizi, kwa sababu Mungu anaachilia neno lake kwa ajili ya kuponya watu. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, maandiko anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Unapoona umeishiwa nguvu, Mungu anasema atakupa uwezo, atakutia nguvu tena, atakuinua tena, utaweza kusoma neno, atakuinua tena, utaweza kuomba, atakuinua tena, utaweza kufunga, atakuinua tena, utaweza kushinda kila jaribu ambalo liko mbele yako. Mimi ni Pastor Caleb na haya ni Maarifa ya Kimbingu kupitia madhabahu ya Nuru ya Kristo. Unaweza kupiga simu kwa ajili ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi kwa namba 0679 039 030. Ukapiga simu ama ukataka kujiunga kwenye group letu la mafundisho la Nuru ya Kristo WhatsApp, ukajiunga kupitia namba hizo ambazo nimekutajia mahali hapo, ama ambazo unaziona kwenye screen hapo, ama kwa unataka kuwaunga wengine unaweza ukawaunga ili waweze kujifunza, waweze kuelewa hekima ya Mungu na maarifa ya kimbingu. Bwana akubariki sana. Lakini kwa sasa, shalom.
Utusaidie, utusaidie, Baba, utusaidie, utusaidie.